Karibu mtazamaji wa KTV TZ Online katika taarifa zetu mbalimbali. Vyama vya michezo nchini pamoja na vilabu vimetakiwa kuanza kujipanga kwa ajili ya matumizi mazuri kwa kuzingatia kuwa viwanja vinavyojengwa vya Mao Zedong vinajengwa kwa ajili ya matumizi ya jamii. Akizungumza wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa uwanja wa Mao Zedong, makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi amewataka wananchi watakaokuja kutumia uwanja huo baada ya kukamilika kuendeleza utamaduni wa kutunza mazingira yaliyo ndani ya uwanja huo ili wafadhili na marafiki wa kiuchumi waone msaada wao umesimamiwa ipasavyo.
Mradi huu utahusisha uimarishaji wa miundombinu na viwanja katika eneo hili. Hii ni pamoja na ujengaji wa viwanja viwili vya mchezo wa mpira wa miguu ambavyo pia vitawekewa nyasi bandia. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote watakaokuja kutumia viwanja hivi baada ya kukamilika kuendeleza utamaduni wetu wa kutunza mazingira yaliyo ndani ya uwanja huu na yaliyozunguka uwanja huu, ili wafadhili na marafiki zetu wa China waone kwamba msaada wao tunauthamini na kuuenzi.
Baadhi ya wadau wa michezo hawakusita kuelezea hatua zilizochukuliwa na serikali katika kurejeshea hadhi uwanja huo ambao utakuwa kivutio kikubwa kwa watalii watakaofika hapa nchini pamoja na kuongeza hamasa ya michezo kwa vijana.
Katika mipangilio yetu tunafanya jitihada za makusudi za kuimarisha utalii wa michezo. Kwa hiyo tukiwa na miundombinu kama hii itasaidia sana harakati hizo, na tuna imani kwamba kama ulivyosikia hapa, uwanja huu pengine mwezi wa 8 huko utakuwa umekuwa tayari. Kwa hiyo hii utaimarisha ile vuguvugu la michezo, lakini tutaweza kuandaa mabonanza na michezo mbalimbali ambayo itawashirikisha wadau wa ndani na nje ya nchi.
Kwa kweli hasa sisi wananchi wa Zanzibar tumefurahi sana kuwekwa jiwe la msingi la uwanja huu wa Mao Zedong. Hivi sasa kwa kifupi tunaendelea kwenye michezo, kila usiku kisha tunazidi kuendelea. Kwa hivyo ukipata kiwanja kizuri kama hichi, mimi naamini watoto wetu hawa na vijana wetu hawa wataenjoy zaidi kwa kupata viwanja vizuri na kila mchezo wa kila aina michezo.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe kupitia page yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.